Habari yako mheshimiwa?
Buheri wa afya, hofu juu yako.
Mimi pia niko salama. Habari yako Zuchu?
Mi siko fine toka jana usiku.
Hauwezi kuwa faini kwa sababu mheshimiwa, mtu anakwambia hakuna kulala asubuhi itukute, manake anakesha kwenye tendo, utakuwaje faini? Alafu juzi kuna ule uko na msanii mpya, mnaimbaje
Wenzenu tulali
hiyo? Manake ni kitu ambacho wanaendekeza. Lakini chanzo cha hii kesi mheshimiwa ni hii performance ya Zuchu. Labda uisikilize
Kwa fulani na kuona unamaliza miungu, unajikunjia sana kwa kumaliza utundu, huyo bwana humpati
hiyo. Sasa sisi kama baraza, baada ya kuona hii tuliamua kumfungia, japo ndio tumeshamsamehe, lakini nilitaka na wewe uone kwamba hatujamuonea. Anyway, ana huu wimbo wake unaitwa Hakuna Kulala. Hebu sikiliza
Vita nichague mimi, anze Bangladeshi, amalizie Sudani.
sasa. Kwa macho ya nyama hauwezi kuelewa mheshimiwa, hapa analizungumzia tendo. Huu ni mwili wa binadamu. Kikawaida lazima mtu aanze Bangladeshi alafu aje amalizie Sudani.
Oh my God.
Sasa sisi watu wa maadili tunajua, lakini mheshimiwa, kuna hiki kipande
Nampana vya kurithi na mizungu ya kigeni,
sasa vya kurithi anavyomaanisha huyu binti mheshimiwa, sio mali za wazazi. Hizi ni staili za tendo ambazo alimkuta mwenzie hazijui akamfundisha. Au Diamond pengine nasema labda uongo, hajakufundisha huyu.
Na mizungu ambayo sijui amenifundisha.
Zuchu, kuna mizungu hujamfundisha.
mizungu yote asoijua nimemfundisha.
Asante. Lakini mheshimiwa, pia kuna huu wimbo unaitwa Raha. Hebu sikia
Kiungo imara hunipenyeka penyeka kwa ya nguvu mashuti,
sasa. Wewe kwa kuwa ni mtu wa mpira unaweza ukahisi labda anazungumzia football. Hili nalo ni tendo mheshimiwa. Sikiliza hiki kipande nacho kinatoka kwenye wimbo wa Cheche.
kinyama kurumagia ankuchumia tembele.
Tembele analolizungumzia hapa mheshimiwa sio hii mboga tunayokula. Wana staili yao ya tendo wameianzisha, wakaamua kuihusisha na kuchuma mboga. Na ndio maana Diamond pia kwenye Kokoro mule alisema
Mtoto ana pigo za tetere, usombe kichuma matembere.
yes, na ndio maana haka kanapata jeuri ya kuchuma tembele. Japo mheshimiwa, hii staili sio kwa tembele tu peke yake, ni mboga yoyote unaweza ukachuma. Ndio maana Diamond aliamua kugeneralize kwenye Yaya mule akasema
Bebe kijipitisha usiku mboga na ichumisha chumisha.
yes. Na kama pia umewahi kusikiliza Kamata ya Diamond, kuna mboga mule alipewa.
Ah, oma ya leo kiboko, mwalikanipa nyama kwa kisamvu cha kopo.
Yes. Lakini umu kwenye Cheche pia mheshimiwa, bado Zuchu anakwambia
Unanichezesha kwaito okoro waito you dey give me banana,
hii ndizi sio hii tunayokula sisi. Mheshimiwa, elewa neno you dey give me banana, utanielewa tu. Lakini kwenye hili tawachoma huyu binti kuna hiki kipande aliimba.
nikizidi ugomvi unichape sila farungu.
Yes. Mheshimiwa, hili rungu sio rungu la mgambo. Hili ndio lile rungu ambalo Diamond aliliimba kwenye Jeje.
Kankupa kiwese nese nese zame ndani na rungu komredi kipepepe.
Yes. Sasa kuna huu wimbo unaitwa Nyumba Ndogo. Hebu mheshimiwa, sikiliza hiki kipande.
Nasema ai mama, ai mama, ai mama,
Sio unajaribu kumuelewa, utamuelewa tu. Sikiliza hii inaitwa Yala.
yala yala,
Hapo nafikiri umemuelewa mheshimiwa. Hii ni milio ya tendo kutokana na vitu ambavyo huyu kijana huwa anampa.
unipa ninga tengate mikato nika tekate
Mbona mambo yako wazi mheshimiwa? Mnafikiri tunawaonea wasanii wenu? Endelea.
igande ina tenate itelezeshwe kwa mate.
Sasa unafikiri ni nini hiyo mpaka ipakwe mate? Mheshimiwa, huwa hawahitaji.
Na Diamond naye ameshawahi kuiimba
Weka mate niteleze kama nyoka pangoni.
hiyo. Mheshimiwa, kama na hapo bado hujaelewa, ina maana itakuwa haina maana hiki kikao sasa. Anyway, kuna wimbo unaitwa Upendo.
Akinipa karoti naidandia naikula kavukavu
Elewa neno karoti mheshimiwa, sio mpishi huyu.
na misamba zote umanulia aichane mpaka nyavu.
Sasa hapo ndo unakumbuka kwamba kuna wimbo huyu dada alisema.
Kiungo imara unipenyeka penyeka kwa ya nguvu mashuti.
Umeshajua kwa nini mashuti yalikuwa ni ya nguvu mheshimiwa. Kumbe lengo ilikuwa ni huyu kijana aichane nyavu. Elewa neno nyavu. Kuna wimbo unaitwa Kitu.
Kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja,
Sasa labda tumuulize kitu ni nini?
kipo kidudeko kwa jina sitokitaja.
Unaona mheshimiwa, huwa wanazunguka hawataji vitu direct kwa sababu wanajua watu wa maadili haturuhusu. Taja sifa za hicho kitu.
Ukiona chasimama jua kinataka kinyama.
Nadhani umeshajua mheshimiwa. Yaani huyu dada anapenda hivi vitu kiasi cha kwamba nchi nzima imeshajua. Na ndio maana kwenye ule wimbo wa Kwikwi anasema
Nitalia kiniachilia.
sasa mwenzie ataimba saa ngapi? Na ndio maana tangu mwaka umeanza huyu kijana ametoa wimbo mmoja tu, tena kwa mapozi.
Mina mapost na mimi, mapost na mimi, mina mapost na mapost na mimi.
Twende kwenye huu wimbo huu unaitwa Utaniua.
Baby, raha ya shughuli kunwa we na heka heka,
Yes. Japo nafikiri hii sio mbaya mheshimiwa. Mimi mwenyewe nawasia kina dada walizingatia hili. Lakini kuna huu wimbo unaitwa nani? Hiyo. Yeye hajamalizia. Katuachia sisi wa Tanzania tuamue Amina na Mwajuma wanauza nini kutokana na vina vyake.
Oh my God.
Aya, kuna huu unaitwa Season.
Auhitaji kasusususu nikishaanza mabusususu.
Unasikia lakini sasa kuna huu wimbo unaitwa Chapati. Humu aimbi vitafunwa mheshimiwa. Sikilize.
Chapati chapati,
Hiyo. Yani chapati, chapati. Cha kuzingatia hapo mheshimiwa ni i. Kwa sababu chapati maana yake huwezi kula moja, zikisha kuwa nyingi haiwi tena chapati, inakuwa usicheke mheshimiwa.
ona anacheka kama mazuri.
Unafikiri havichekeshi? Lakini kuna huu wimbo mheshimiwa, number 1.
Hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje,
Sio vituo vya daladala mheshimiwa. Hivi ni vituo viko mwilini vimefuatana. Kimoja wameamua kukipa jina la bububu, ambapo ukikosea ukapitiliza unajikuta umeingia paje.
Oh my God.
Kuna vipande vyako nimevisahau.
vingine vyote tayari.
Yes, nimekumbuka mheshimiwa, kuna huu wimbo unaitwa Fire.
Asubuhi sangara tope, jioni samaki papa na mlisha.
Hiyo mheshimiwa, au sio samaki? Yaani aibu naona mimi hivi. We dada, hauoni aibu?
Sio ni aibu,
Amezoea. Kwa hiyo huyu bwana akitaka sangara tope, akitaka samaki papa unampa.
na mimi si mnyimi wala, akitaka nampa.
Safi. Mheshimiwa, unafikiri hata tulimuonea kumfungia huyu? Yaani unataka kuongea nini?
Naiomba serikali,
Huna cha kuiomba. Na kanafanya yote haya kujituma, kujitutumua ili kamchune huyu baba.
japokuwa na mchunya kang'ang'ana umo umo.
Unaona? Sasa sisi kama Baraza la Sanaa hatuwezi kulifumbia macho hili. Hatuwezi tukaacha msanii ambaye tunamtegemea akatuwakilishe kimataifa aendelee kutekwa na aka kabinti ka Kipemba. Wanaachana. Mheshimiwa, lile tusi lililosababisha tumfungie amenipa mimi tena.
Mtia mitama siku nyingine ashike adabu.
Wewe.
Call me murderer.